Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila mwisho wa wiki tunakufahamisha habari mbalimbali zilizovuma kote duniani. Mimi ni Brown Jonas, twende sambamba. Ila kabla ya yote, nikusihi tu waalike ndugu jamaa na marafiki kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Karibu sasa tuanze taarifa zilizovuma wiki hii kote kote, lakini kwanza kabisa tuanze na hii taarifa ya kusikitisha kutokea huko mkoani Mara ambapo watu 16 wiki hii walifariki dunia kwa kuteketea kwa moto kufuatia ajali mbaya iliyotokea katika eneo la Komaswa maarufu kwa jina la Gachuma lililopo wilayani Tarime mkoani Mara. Ajali hiyo ilihusisha gari mbili za abiria aina ya Toyota Hiace kugongana uso kwa uso na kisha kuteketea kwa moto. Miili ya watu waliofariki dunia katika ajali hiyo ilizikwa katika eneo ilipotokea ajali hiyo. Lakini taarifa nyingine iliyovuma wiki hii ni ile ya kufutwa kwa dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko baada ya kukiuka masharti ya dhamana yao, hivyo kupelekwa rumande kama ambavyo sheria inataka. Mbowe na Matiko ni miongoni mwa viongozi saba wa Chadema ambao wanakabiliwa na kesi ya msingi ya kusababisha kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini pamoja na makosa mengine ya uchochezi.
Kwa hiyo mapambano yanaendelea, tuelekee mahakama ya juu zaidi ambayo ni mahakama ya rufaa.
Lakini swala lingine lililovuma wiki hii ni la kwenye uzinduzi wa maktaba ya kisasa kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alitumia muda wake kumpongeza Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kutokana na kuendesha siasa safi zisizo na machafuko wala uchochezi. Rais Magufuli alisema alishindana na Lowassa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na baada ya kumshinda Lowassa aliamua kutulia na kuendesha siasa za kistaarabu tofauti na wale wengine ambao wamekuwa wakipiga kelele wakati hata hawakugombea kama ilivyokuwa kwa mjumbe huyo wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Nakupongeza sana Mzee Lowassa, kwanza kwa utulivu wako. Wewe ndiyo tuligombea urais, lakini nilipokutupa chini ukaenda ukapumzika, mzee wa watu vizuri. Wenye kelele wala wengine hawakugombea, wewe ukatulia mzee wangu, kwa sababu najua katika mashindano yoyote huwa kuna kushindwa na kushinda, na hili nasema kwa dhati, tunahitaji watu waliokomaa wa vyama mbalimbali kama wewe.
Na nyingine kubwa wiki hii kutokea nchini Uganda ni juu ya ajali ya boti iliyosababisha vifo vya watu 30 katika ziwa Victoria. Polisi nchini humo walithibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Vyanzo vya habari viliripoti kuwa msimamizi wa zoezi hilo la uokoaji, kamanda wa polisi Asumani Mugenyi, alisema kuna uwezekano mdogo wa kuwapata wanusurika hao waliokuwa wakielekea kwenye sherehe. Basi hayo ni machache kati ya mengi ambayo wiki hii yamejiri kupitia kwenye meza yetu ya Zilizovuma kutoka hapa Daily News Digital. Usisahau tu kusubscribe na kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Brown Jonas.